Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, kama ndio kwanza wajiunga nasi, basi tulianza katika kanisa la Roman Catholic pale Kichangani ambapo ndoa takatifu ipata kufungwa, na wakati huu ni wakati wa harusi ama sherehe ya ndoa ambayo inafanyika hapa ukumbi wa wazi, ukumbi wa Gamba. Na miongoni mwa mambo ambayo wengi wanafurahia, hawajawahi kuona mambo kama haya katika mji wa Iringa, na kama wameona basi wameona vyakula vikiwa vya kuonjesha onjesho, lakini leo hivi vyote ambavyo unaviona vinang'aa ni vyakula vya aina mbalimbali, inategemea wewe unatoka mkoa gani. Sasa hawa ambao wamekusogeza leo katika chakula hichi kitamu kabisa ni Eliza, na mimi ni Francis Godi na hii ni Matukio Daima.
Mimi ni Winifrida Chesco Kikoti, ni mfanyakazi wa Eliza. Kwa siku ya leo tuna vyakula tofauti tofauti mbalimbali. Tuna ambao wale wanatumia vyakula vya mafuta, wasiotumia vyakula vya mafuta, maana yake nikimaanisha michemsho ya aina yote utaipata hapa kwa Eliza. Pia kuna chips yai, kuna vitu vya kuchoma, nyama choma, kuna sausage, yani kiujumla siku ya leo ni vyakula vizuri sana na hakika mtavipenda.
Ukiacha sherehe hii, labda huduma kama hizi zilishawahi kutolewa katika sherehe gani katika mji wa Iringa?
Zilishaitolewa sehemu mbalimbali.
Tofauti na hapa na maeneo mengine ni ipi?
Tofauti ya maeneo na hapa
Tunafahamu hapo ambao wanasemaga mimi nataka pakeji yangu ya shilingi 5,000, nataka pakeji yangu ya shilingi 4,000. Hapa pakeji gani ambayo imechukuliwa, ni ile ya juu au ya chini?
Ni ya juu zaidi.
Sasa labda inawezekana kuna watu ambao tazama kwa sasa wanahitaji kuweza kufahamu napatikana kwa nambari zipi za simu na wapi ambapo mnaweza mkatoa huduma.
Kwa namba ya simu ni 0768346334. Tunapatikanika Mwanyigo opposite na Dodoma Road, barabara hii kubwa kama unaenda hospitali Ngome.
Mtazamaji, basi haya ni miongoni, mimi niwashukuru sana, nikushukuru sana kwa huduma nzuri. Bado sijala, lakini naamini kwamba kila kitu kinakwenda sawa.
Karibu.
Naam, basi karibu hii inaashiria wazi kwamba ni sherehe ambayo wamejipanga, lakini nakwenda kuzungumza na floor manager katika sherehe hii Bwana Mwita, ambaye yeye ataweza kutuambia namna gani sherehe hii imeweza kushereheshwa, lakini kubwa zaidi, hivi ni baadhi tu ya vyakula ambavyo vipo hapa. Ukiviona unaweza kufikiri kwamba haya ni mayai, lakini humu ndani kuna chochote ambacho kimewekwa. Lakini pia upande wangu wa pili, kama ambavyo unaona, ni huduma nzuri kabisa ambazo zimewekwa hapa, na hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuwawezesha watazamaji ambao wapo waweze kujua kwamba harusi hii tofauti yake kubwa na harusi nyingine ni namna ambavyo kamati ilivyojipanga. Na kwenda kuzungumza na Bwana Mwita. Mwita, mambo vipi?
Safi, habari za jioni.
Asante. Labda nifahamu upande wa nafasi yako hapa ni nani?
Mimi ndio meneja mkuu wa sherehe, alimaarufu cheo cha zamani mwenyekiti.
Mwenyekiti. Ndio. Lakini kwa sasa Meneja wa sherehe.
meneja wa sherehe.
Naona umevaa vitu vinawakawaka.
Ndio.
Usiku lakini kama mchana.
Kama mchana. Tumebadilisha mandhari ya Iringa, tuko kwenye out leo.
Okay. Hebu niambie kati ya sherehe ambazo umeshapata kuwa mwenyekiti ama kiongozi wa sherehe, tofauti na sherehe hizo na hii ni ipi?
Tofauti ni kwamba leo tupo kwenye ukumbi wa nje, tunapunga hewa kabisa. Alafu tunazindua ukumbi mpya wa mwenye shughuli. Kwa hiyo ndio tofauti na sherehe zingine zilizopita.
Tumezoea harusi nyingine, misafara ya harusi, bajaji, bodaboda, sijui pick up nini, kila aina uchafu, lakini tumeona leo tofauti kubwa sana. Kwa nini mmeamua kuweza kufanya vile msafara wa magari kama msafara wa utalii?
Tuliamua hivyo kwa ajili ya kuonyesha kwamba sasa ndio sherehe zinaanza mjini, kwa hiyo tuanze na usafiri wa gari za tua. Ndio mabadiliko tuliamua kuyafanya.
Ukilinganisha sherehe ambazo umepata kusimamia kama mwenyekiti wa kamati na sherehe hii, tofauti yake ni ipi?
Tofauti ni kwamba ni mandhari. Mandhari ndiyo imepelekea tuweze kuwa na ubunifu na kuonyesha kwamba hii ni 2026. Basi yale ya 25 tuachane nayo, tuje na ubunifu mpya. Ukizingatia mara nyingi ninakuwa naratibu sherehe nyingi mjini hapo.
Mtazamaji, basi huyu ndio Mwita ambaye sherehe nyingi amekuwa mwenyekiti, na sherehe ambazo ameweza kuwa kama mwenyekiti hajawahi kufeli. Sherehe ambayo akiona haieleweki eleweki Huwa anaingia mitini. Sherehe akiona inanyoka hivi, Mwita yupo, na ndio maana kwamba ni sherehe pekee ambayo dunia inatazama kupitia hapa chini ya mwenyekiti wake. Unawaambia nini wale ambao hawatabahatika, walichanga lakini hawatabahatika kufika?
Waangalie live, Matukio Daima yupo live, kwa hiyo wanaweza kupata tukio lote muhimu. Hata wale ambao wamechanga lakini wako nje ya Iringa, tukio hili lipo live, waangalie mubashara toka kanisani na sasa usiku.
Mimi nikushukuru sana zamani wanasema floor manager, mwenyekiti wa kamati,
Zamani ni mwenyekiti lakini sasa ni manager wa sherehe.
meneja wa sherehe, kwamba anazindua hoteli na huyu ni meneja wa sherehe, kwamba ni kwenye sherehe hii tu amebadilisha cheo, hakuna mwenyekiti wa kamati, ni meneja wa sherehe.
Asante.
Hongera sana Mwita.
Asante sana.
Hongera sana, mkono wa kwako. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante. Na utaratibu wa vinywaji hapa ukoje labda?
Utaratibu wa vinywaji, wewe ukiingia kuna mocktail na cocktail.
Ndio.
Hautumii coupon, ukifika kule unakunywa tu.
Ndio.
Baadaye kuna wine zinapita kwenye glasi unamiminiwa. Baadaye mwishoni unaruhusiwa kuchukua vinywaji vyako, whether ni bia au vya baridi, unaweza kupelekea watoto. Lakini vinywaji tumejiandaa vya kutosha vipo. Bila coupon.
Kwa hivi hapa hamna kuanza kuficha vinywaji mapema mapema.
Vinywaji hapana haja kuficha, tuna mzigo wa kutosha. Tuna mzigo wa kutosha.
Ukumbi huu tuliambiwa kwamba umefungwa kamera wote.
Ukumbi huu una usalama wa kutosha, hakuna mtu atakayeibiwa kitu.
Ndio.
Usalama upo.
Asante sana, hongera sana.
Asante.
Mtazamaji, basi huyu ni meneja wa sherehe, na kama ambavyo nilikuwa nakusogeza, nilikuwa nakuambia huduma mbalimbali ambazo zipo hapa. Hizi ni baadhi tu ya huduma ambazo zipo na tutakwenda kula baadaye. Lakini pia ukija upande wa pili, kwa wale wanaohitaji matunda, haya ni matunda ambayo kwa mtu yoyote, sio mapambo hayo, sio mapambo haya, ni matunda ambayo yapo special kwa ajili ya kula. Eti dada, haya si kwa ajili ya kula, ni matunda kabisa ambayo yanalika kabisa, au mapambo?
Yanalika kabisa, ni maepo mazuri kabisa.
Haya bwana, ni matunda kwa ajili ya kula. Wewe unanitazama unaweza kuniambia hao mapambo hayo. Mapambo wapi? Haya hapa. Hebu tuangalie. Haya hapa. Haya sio mapambo haya. Unaona? Haya hapa. Haya ni sherehe chache sana ambazo unaweza kukuta matunda wajichumia unavyotaka. Na huyu ni Eliza, sio Ulaya hapa. Kama ni Ulaya basi Ulaya ya Kihesa. Na huyu anayepika ni mwewe tu hapa hapa, amebuni tu kuja na matunda na matunda safi kabisa. Kwa hivi ni moja kati ya sherehe nzuri ambazo nakula huku na enjoy. Lakini tukiwa hapa pia ninaye mmoja kati ya ma MC mashuhuri. Huyu bwana MC mashuhuri sana katika mji wa Iringa. Jitambulishe.
Habari za jioni, naitwa MC Ima, anapatikana hapa Iringa Manispaa. Karibuni sana kwa huduma mbalimbali za sherehe, lakini pia tunaongoza ratiba mbalimbali kama vile kwenye mikusanyiko yoyote ya watu.
Ndio.
Karibuni sana.
MC Ima, labda kwa faida ya mtazamaji, nambari yako ya simu.
0655 72 51 34.
Na mtazamaji, basi huyu ni MC mzawa kabisa, MC Ima ambaye anapatikana mjini Iringa, na ukiwa na sherehe yoyote, iwe send off, iwe kipaimara, iwe harusi, iwe sherehe yoyote, ni MC kiwango. Lakini pia hata ukiwa na msiba, anajua kuweza kusherehesha, kila mmoja anajisikia analia tu.
Of course. Yaani sisi tunakuburudisha mahali popote kwenye mikusanyiko ya watu, especially kwenye harusi, send off, sherehe, events zozote, ikiwepo msiba pia. Msiba ni sherehe ya mwisho ya mtu. Kwa hiyo kwa nini tusisherehekee maisha ya mtu? Maybe mtu ameishi miaka kadhaa, kuna ambaye amekufa akiwa na mwaka mmoja, kuna sababu katikati yao. Kwa sababu ndio maana nasema kwamba kila hatua tunayofikia, kwa hiyo msiba iwe harusi, tunasherekea.
Mimi nikushukuru sana MC Ima, lakini namba zako za simu?
0655 72 51 34. Lakini pia kuna mitandao ya kijamii natumia MC Ima 02 Instagram, lakini pia natumia MC Ima on TikTok, lakini pia Facebook MC Ima 02.
Asante sana. Basi huyu ni moja kati ya MC mashuhuri, na ni kuombe tu mfollow, lakini pia Uweze kupata namba zake za simu hizo kwa ajili ya kuweza kumtafuta. Hii ni Matukio Daima, bado tupo katika sherehe ya kipekee sana katika mji wa Iringa na kila mmoja anafurahia. Asante sana Zakaria Nyamoga ambaye atuwezesha kuweza kupata picha hii, lakini pia Emmanuel Manonga na wengine wote. Tuendelee kuburudika na endelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku, ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.